Mahakama Kuu Kanda ya Tabora jana imewahukumu kunyongwa hadi kufa Mheshimiwa Sakalambi na wenzake wawili waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya watu wawili kwa kukusudia. Watu hao walipanga njama za kutekeleza mauaji ya watu wawili, mume na mke wake, Julai 9 mwaka 2012 kwa kuwakatakata kwa mapanga hadi kufa katika kijiji cha Inala 1 kata ya Ndevelwa katika manispaa ya Tabora. Sande Kabaye ana taarifa kamili.
Katika hukumu hiyo iliyosomwa kwa zaidi ya masaa mawili na Jaji John Utamwa, amesema ameridhika pasipo shaka na ushahidi wa mazingira ulioungwa mkono na maelezo walioyatoa kwa onyo mbele ya mlinzi wa amani kukiri kuhusika na mauaji ya watu wawili, mke na mume. Kutokana na kuridhika na ushahidi uliotolewa, Jaji Utamwa amewahukumu kunyongwa hadi kifo Mheshimiwa Sakalambi na watu waliowatuma kwenda kutekeleza mauaji ya dada yake Amina Ali na shemeji yake Haridi Saidi kwa kuwakatakata mapanga hadi kifo, ambao ni Jumanne Mohamedi na Mabula Masanja. Jaji Utamwa akichambua mwenendo mzima wa kesi hiyo amesema kuwa maelezo ya onyo ya washtakiwa hao yamekusanya mpango mzima wa utekelezaji wa mauaji hayo ambayo chanzo chake ni ugomvi wa mashamba na imani za kishirikina baina yao. Amesema kwamba kutokuelewana kati ya mshtakiwa watatu aitwaye Mheshimiwa Sakalambi na Amina Ali ambaye ni dada yake na mumewe Haridi Saidi ambao sasa ni marehemu kulimfanya akodi watu wawili wa kusaidia kufanya mauaji hayo ya kinyama. Awali wakili wa serikali Idi Mgeni aliiambia mahakama hiyo kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo Julai 9 mwaka 2012 majira ya jioni katika kijiji cha Inarawani, kata ya Ndevelwa, manispaa ya Tabora. Wakili Mgeni ameongeza kuwa Haridi na mkewe Amina walifariki baadaye kutokana na kuvuja damu nyingi kulikosababishwa na majeraha walioyapata kwa kukatwa katwa kwa mapanga na wauaji hao ambao walikuwa wameahidiwa ujira wa shilingi milioni 1. Washtakiwa wamewakilishwa na mawakili wasomi kama Riza Kayaga na Timotheo Chilima walikana mashtaka hayo. Katika utetezi wao walitofautiana kwenye maelezo, ambapo mmoja alidai anawafahamu wenzake huku wao wakikana hilo. Sakalambi ambaye ni mshtakiwa watatu katika kesi hiyo alidai kuwa siku ya tukio alikuwa safarini Kibondo, alirudi usiku na kukuta majirani zake hao wameshafariki, utetezi uliopingana na mashahidi wake aliowaleta kumtetea akiwemo mkewe mdogo na mtoto wake. Cha kushangaza, mke mdogo wa mshtakiwa watatu Asha Jumanne na mwanaye wa kiume waliiambia mahakama hiyo kuwa Sakalambi alikuwepo nyumbani na aliwakataza kwenda kutoa msaada waliposikia kelele toka kwa ndugu zao hao. Jaji Utamwa katika hitimisho lake amedai kuwa maelezo ya utetezi wa washtakiwa hayana nguvu bali yanataka kuwakwepesha kwenye mkono wa sheria, ndipo akawahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa hao watatu, huku akimwachilia huru mshtakiwa wa nne Joseph Bundala. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.